Natamani kujua maoni yako. Wewe ni Mzanzibari na umekuwepo kwenye siasa hizi kwa muda mrefu. Watu walikuwa wanamwangalia Maalim Seif kama ni kiongozi wao mkubwa zaidi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kwenye chama kwa ajili ya kumfata Maalim, si kukifata chama kama chama. Na tumeshuhudia baada ya mgogoro wa CUF, Maalim Seif aliondoka kuelekea chama cha ACT Wazalendo, akaondoka na watu wake, unaona, ambao walienda kule na wengine wakabakia wana hang wapo katikati, hawana pa kwenda, wamebakia tu kwamba hawana, yani wamebakia tu wao kama wao hivyo walivyokuwepo. Lakini baada ya kufariki kwa Maalim tumeanza kushuhudia baadhi ya wafuasi ambao walikuwa ndani ya ACT wanarudi wanaenda tena ndani ya CUF. Nataka kujua utabiri wako hapa kati, unadhani sasa Maalim hayupo, siasa zitakuwaje bila ya Maalim?
Ni kweli katika viongozi wote duniani kuna ni viongozi wengine ni icon, ni kielelezo. Maalim alikuwa ni kielelezo kwa siasa za Zanzibar, na ni kielelezo kwa sababu historically Zanzibar ilikuwa na misingi kama hiyo. Historically ukiona Ali Hassan, Ali Musini, Mzee Karume, they were icons. Nani, Babu, they were icons of Zanzibar kwa kiwango fulani. Maalim Seif, bahati nzuri, chama cha CUF kilipoingia kwenye siasa kilitokana na wajumbe 7 waliofukuzwa na Chama cha Mapinduzi. Kule kufukuzwa kwao wananchi walikasirika sana kwa sababu mbili za msingi. Mimi nilikuwa mbunge, nilipigwa kura na wananchi. Wananchi wanasema Chama cha Mapinduzi kinakufukuza. Sisi ndio tulipiga kura, mbona hatukuulizwa? Lakini Wazanzibari wana ajenda yao. Wana nini? Ajenda yao. Wana ajenda yao katika swala zima la kwenye muungano. Sasa Maalim alijua kama hii ni ajenda ya wana Wazanzibari na inaweza kuwaunganisha Wazanzibari. Akaiteke ajenda ile, akailead kabisa kuiongoza. Akaipigia kelele sana. Whether he was correct or incorrect, lakini alipiga kelele. Maana wakati mwingine ukikota statement zake kwa nyuma, akipata nafasi anausema vizuri muungano. Lakini akitoka nje anausema vibaya binadamu. Lakini nasema aliona kama ni kitu ambacho kinaweza kuwaunganisha Wazanzibari. Kwa hiyo Wazanzibari walijenga confidence kwake kubwa sana. Kwa maana anachokitetea ni kitu ambacho wanakidai. Na unajua hizi mambo ya mgogoro wa muungano upo mkubwa. Au kero za muungano zipo kubwa. Mpaka juzi waziri na Rais Samia akasema zishughulikiwe na zimeanza kushughulikiwa na kadhalika. How far zimekuwa successful katika kushughulikiwa is questionable. Na ndio maana hata nilipoulizwa nikasema mshughulikieni, lakini hakikisheni kila mnalolishughulikia linakuwa katika msingi wa kisheria. Likuwa nje ya msingi wa kisheria litapata matatizo bila safari. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinatakiwa kufanywa kazi. Sasa Maalim alicapitalize hiyo. Alicapitalize, akawa kweli ni kiongozi ambaye anaaminika kwa wafuasi wengi wa, tena sio wafuasi wa CUF, hata wa CCM. Kuna baadhi yao walikuwa wanamkubali Maalim kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kuondoka kwake kutoka mgawanyiko utatokea tu. Ni kawaida baba akishafariki nyumbani, basi watoto wengine watakwenda huku, wengine watakwenda huku, wengine watakwenda na kadhalika, ni kawaida. Lakini vile vile mvutano mkubwa wa kisiasa umetokea na ACT mara. Na sisi tuliutegemea. Tuliutegemea kwa sababu mbili za msingi. Ya kwanza ile uliosema, walimfuata Maalim kama Maalim. Hawakwenda ACT kwa sababu kuna sera ya ACT. Hapana. Pili, baadhi yao waliona kama aibu kumwacha mkono Maalim hata kama kishaondoka. Ndio walimfuata Maalim. Kwa hiyo hawakwenda kwa mapenzi makubwa ya chama cha ACT. Wameenda kwa mapenzi tu kwamba Maalim alikuweko na sisi tuko. Na wenyewe wakisema alipo na sisi tupo. Masiku nikawatania basi mfuateni na kaburini. Tumeelewana? Kwa hivyo hiyo ndio msingi mkubwa wenyewe. Lakini yale madai yao bado yako pale pale. Yale madai ya Maalim waliopo baadhi yao kina Jussa na kadhalika wanadai vile vile. Lakini kuna wanachama wanaamini kabisa hawa hawawezi kutufikisha, na ndio maana wamekata pande wakaingia kwenye mkondo mwingine. Kwa hiyo hiyo kazi ya split itaendelea, bado haijasimama. Itaendelea. Kila tutakapokwenda mbele, watu kila akiona yale madai yao na misingi yao haipo, ndipo watakapokwenda kutoka. Kwa mfano, hivi sasa yuko Juma Duni kama mwenyekiti. Lakini hivi Juma Duni anaweza akapresent hoja kama Maalim Seif? Juma Duni anaweza akakubalika kama Maalim Seif? Maalim Seif tumemjenga toka tunaanza pamoja kwa watu na kwa taaluma na kwa kila kitu. Tatu, je, serikali iliyopo hatofanya mambo ambayo Maalim Seif alikuwa anafanya?
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukishachukua factor zote hizo tatu, unaweza kuona kabisa survival ya hawa watu haiko guaranteed kama hivyo ambavyo ndio kaona kumetokea hii split iliyotokea, watu kutoka ACT wamerudi kwenye CUF kina Hamad Masoud na wengine, na kubwa ni yale mambo nilikwambia ya kiuchaguzi. Lakini tatu, inaonekana wazi kwamba watu hawakuridhika, hawaridhiki, hawana hakika na uongozi wa ACT kutoka bara kwamba kweli wanaweza kuwathamini Zanzibar kama vile ambavyo Maalim alikuwa anawathamini. Kwa hivyo walijua Maalim yuko wakati ule ana nguvu ya kushawishi upande wa pili huku kuonekana kwamba wanakubaliana na sera zao. Hilo ni jambo kubwa sana. Hawana confidence. Na Zitto anajitahidi kwenda kuwajengea confidence na nini kila wakati anajitahidi, lakini bado watu wana doubt kwamba hata tuvusha kweli salama huyu, tunakotaka kwenda tutakwenda. Si anazungumza mdomoni tu, hayuko kama Maalim ndani ya moyo, lipo hilo. Kwa hivyo madhali masuala hayo hajapata majibu sahihi, as we go on ndio tutaona reality zikoje. Na mimi ninavyoona kwamba mpasuko ndani ya ACT utakuwepo mkubwa, mpasuko ndani ya CUF utakuwepo, watu watatafuta vyama vingine, watakuja third alternatives kama ADC, na mimi nakaribisha ADC kwa sababu yuko mtu angalau ana rank kama ile ya Maalim kwa kiasi fulani.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.